Karibu Afro IT. Jina langu Mkata Nyoni, mkufunzi wako ndani ya Afro IT Learning. Leo hii tutakuwa pamoja katika kuangalia jinsi gani tutakavyoweza kutengeneza yaliyomo inayojiongoza. Yaliyomo kwa jina ya Kiingereza wanaita table of contents. Sasa katika kutengeneza yaliyomo, kitu cha msingi kwamba au hii yaliyomo ni inayojiongoza yenyewe ni kitu gani? Mtu anaweza kusema kwamba yaliyomo inayojiongoza ni kitu gani? Kwa mfano, kama ukiangalia katika hii document yangu moja hapa ambayo nimeita table of contents safi, ukienda kama hii utakuta hii ndio table of contents au yaliyomo. Katika hii table of contents hapa inachukua kile ambacho kipo katika hii document. Maana yake kwamba hii inakuwa ina hizi namba, inaonyesha kwamba hii ndio kile labda kichwa cha habari, na hizi hapa ndio ile ni nini, na hii hapa ni namba ambayo kile kichwa cha habari au ukurasa kichwa cha habari ambao hupo. Sasa hii endapo ile kichwa cha habari kitakapobadilika, basi hii namba nayo inakuwa inabadilika. Endapo kichwa cha habari kile kitakapobadilika hata jina, na vivyo kwamba hapa napo inabidi fanye nini, hiyo inabidi ibadilike. Kwa hiyo table of contents kama hii ndio tunaita table of contents inayojiongoza yenyewe. Sasa kuna ile ambayo haijiongozi yenyewe, labda nikuoneshe moja ambayo nimeita hapa table of contents mama huhu. Table of contents kama hii. Hii table of contents ambayo nimetengeneza mimi mwenyewe, yani nilichofanya kwamba baada ya kuandika makala yangu yote, nikaja hapa sasa nikawa naangalia namba fulani, kitu fulani kana ukurasa fulani, kitu nani kichwa cha habari fulani kipo ukurasa fulani, ambayo inatumia muda mrefu na inasumbua, na endapo ndani huko kikawa kimebadilika katika content kitu chochote, kwa hii inabidi kwamba nije kuanza upya. Chukulia mfano kwamba mtu ambapo una document yako ina kurasa 2000, unataka wewe ubadilishe kitu ambacho kibadilika katika ukurasa wa 20, ikavuruga nani zote 2000, je, utabadilisha vipi? Kwa hiyo mkombozi pekee ni table of contents. Sasa mtu anaweza akasema kwamba Bwana Nyoni, kwa nini unatuambia table of contents? Je, kuna mtu ambaye afahamu jinsi ya kutengeneza table of contents? Jibu ni kweli, nimewahi kuwaona, nimewahi kupigiwa simu mara nyingi sana, mtu anaona bwana, hii nitatengeneza vipi, kesho natakiwa ni submit hiki kitu. Umeona? Kwa hiyo kwamba ni watu wengi wana hii tatizo. Usiseme kwamba hii tatizo halipo, hii tatizo lipo, na ndio maana Afro IT imeamua kwamba kuja na mafundisho haya ambayo tutakuelezea ni jinsi gani utakavyoweza kutengeneza table of contents. Sasa kwa mfano nani kama hii imekuja kwamba labda mimi hapa nikaja katika ukurasa huu, labda ukurasa wa pili nikabadilisha na Afro IT na mididi, yani yale mambo mazuri mazuri, kwamba nibadilisha hapa nikabadilisha na content zangu zote hapa, hili hapa. Umeona? Sasa hii nitakapobadilisha hapa, hii table of contents umekuta haina uwezekano wote wa kubadilisha. Lakini kwa ile ambayo inayojiongoza yenyewe, labda tuchukulie mfano katika ukurasa wa 9, ukurasa wa 9, mbona unaama tena? Ukurasa wa 9 inakuwaje? Ukurasa wa 9, ukurasa wa 9, nataka ukurasa wa 9. Nimeenda hii knowledge in this area na nikaongezea nini na mambo ya mididi. Ya, kuna d moja imeongezeka, mambo ya mididi. Na hii vile vile kwamba hii cha kwanza na cha pili katika hii 1 nikasema ni nini? Hii imeenda chini. Umeona? Sasa hii imeenda chini, nikabadilisha hii nikapeka katika page nyingine. Labda hapa nilikuja kuweka kitu fulani ikasababisha ile ikawa imehama. Umeona? Ikaenda ukurasa mwingine kabisa. Sasa na ni kama hii, kwa kuwa nimesema hii ni table of contents safi. Ukirudi katika table of contents hapa, hii ndio table of contents yetu, nikabonyeza hapa kuna hii update table, au nika right click hii table, nini tena? Hii hapa nika right click, yeah, nika update field the same, ambapo hapa nina update entire table, nikabonyeza okay. Sasa nataka kuangalia na mididi. Je, kuna umeona hii imeenda chini hadi ukurasa wa 11, kuna hii mididi imeongezeka hapa, lakini ile ambayo ilinileta mama huhu hakukuwa na uwezo wa kubadilika endapo table of contents ili nini iliyobadilika. Sasa leo hii nitakuonesha jinsi gani ya kutengeneza hiyo table of contents. Sasa hii ndio document yetu ambapo tayari nina vitu vingi, nimeandika na zangu zote, title zangu, kila kitu hapa. Ninataka sasa nitengeneze table of contents. Unachotakiwa kuna hatua mbili. Hatua ya kwanza.
Ni kuiandaa hiyo document yako, na hatua ya pili ni kuchagua wapi unataka kuweka hiyo table of contents. Katika kuandaa hiyo document yako, kuandaa document yako inabidi kwamba uipe document yako vichwa vya habari au muonekano au mpangilio kulingana na unavyotakiwa wewe itokee katika table of contents. Kwa maana yake vipi? Kwamba ukija hapa hizi heading, inamaanisha kwamba katika table of contents heading 1 itatokea juu ya heading 2, juu ya heading 3, heading 4 na kuendelea. Title itatokea juu ya heading 1. Kwa huu ndo mpangilio. Subtitle itatokea juu ya chini ya title na ni juu ya heading 1. Kwa huu ndio mpangilio ambao wewe unatakiwa ufanye nini? Unatakiwa kuufahamu. Kwa unapotengeneza table of contents yako, mfano hapa nikuoneshe moja ambayo ni nzuri. So umeona hii hapa, hii ni title. Umeona imetokea juu ya nini? Juu ya heading 1 ambayo ni introduction. Unaweza ukataka labda bwana Nyoni, wewe kweli au unatongopea, twende hii heading 1. Umeona hii ni heading 1. Umeona? Kwa huo ndio jinsi mpangilio wa table of contents itakavyo kuwepo, kwamba title inatokea juu ya heading 1, heading 1 inatokea juu ya heading 2, heading 2 inatokea juu ya heading 3, heading 3 juu ya heading 4 hadi heading 200 kulingana na wewe ambapo unavyo. Sasa baada ya hapo, hatua ya kwanza ni kuchagua nini, ipi ambayo itokee. Labda mimi hizi zote, hii kichwa cha habari naipa heading 1, you know, hii ni heading 1, so kichwa cha habari ni title. Maana hii heading 1 nakuja hivi vile kwamba ninachagua hii ni heading 1, nakuja kwamba hii ni heading 1 na hii hapa, hii ninasema hii ni heading nini? Hii heading 2, na nikaja hapa nina labda hapa kuna kitu kimoja hapa niongezee kidogo hapa, labda niseme nini? Kutengeneza yaliyomo. Kutengeneza yaliyomo, hii nataka iwe ni nini? Iwe ni title. Kwa huo ndo mpangilio wangu wa kutengeneza hiki kichwa cha habari, na nimekuja hapa ya kuna hii na zilizopo, zinazoendelea na zinazoendelea. Umeona? Sasa hapa baada ya kumaliza hapa, hii nishapangilia. Unaweza ukabadilisha sasa kwamba hapa ukaja ukaiwekea style ambazo wewe unaoitaka, Times New Roman ukawekea hapa na vitu vingine vingi. Unaweza hapa pana mambo ya kichina china hapa na vitu vingine vingi ambavyo vina wewe mwenyewe inategemea unataka sasa ionekane vipi, au vile vile kwamba unaweza ukaja hapa hii katika heading 1, umeona, uka right click ukaja ukaimodify ukatengeneza moja kwa moja, unataka kila heading 1 iwe na heading nani, font gani hapa na kila kitu. Kwa maana yake kwamba ukija kuchagua tu hii heading 1, hii yenyewe itapelekea moja kwa moja. Baada ya kuchagua hiyo, tushamaliza hatua ya kwanza ambayo ya kuchagua nini, ya kuchagua mpangilio au mnyumbulisho wa hivi vichwa vya habari vyetu. Baada ya hapo sasa tunakuchagua wapi ambapo tunataka table of contents zetu iwepo, ni hapa na kuja moja kwa moja katika nini, katika hii preference. Nikija katika preference hapa moja kwa moja ninachagua nini, kwamba hapa kuna sehemu imeandikwa nini, table of contents, na ninaibonyeza. Baada ya kubonyeza ninachagua table of contents ambayo ninayohitaji mimi hapa. Kama ulishaweka unataka kuiondoa, basi unakuja hapa remove table of nini, table of contents. Kwa hiyo unabonyeza table of contents hapa, kitu kimeisha. Labda kusema kwamba labda nilisahau kuweka namba hii, nilita nini, nilita 1, umeona namba 1. Hii labda iitwe namba 2, umeona hii hapa iitwe namba 3, hii iitwe namba no 2 3. Bwana Nyoni inakuwaje tena hapo bwana 2 unatuambia namba 3, hii hapa namba 3.1. Baada ya hapa sasa nimebadilisha hizo namba na kuja kwa table of contents yetu hapa, update fields, ninakuja hapa entire table, kitu kimebadilika. Labda hii ninaipenda Afro IT haijabadilika, napenda Afro IT iwe namba 4. Je, unaipenda Afro IT? Niongeza alama kuuliza. Napenda, nadhani unaipenda Afro IT. Hamna mtu asiyopenda Afro IT. Mambo mididi, elimu na elimu ni ushindi. Tutakuja hapa una right click, unabonyeza update entire table, umeona imemaliza. Kwa kitu kimekamilika. Sasa chukulia mfano mzuri kwamba leo hii hapa nikaja kuongeza vitu mote, ikawa imebadilika. Sasa hizi zote hizi Afro IT tena zikawa zimebadilika, na vivyo kwamba hapa nikaa nimeweka vitu, umeona namba zilizobadilika. Halafu hapa nikika kitu, nikika kichwa cha habari kipya, nime nini? Nime si wengine nimeweka kichwa cha habari kipya. Bado kichwa cha habari kipya hii ikawekea labda heading 1, na hapa mambo bwana Nyoni, mambo ya mididi labda ikiwekea heading 2, umeona chini yake nikiweka nini, mididi iliyotulia. Hii ninawekea heading 3, heading 3.
Kwa nimemaliza. Kwa kokote nikija hapa sasa hapa. Labda hapa ili nikuoneshe namba vizuri. Hii namba 5, hii ikawa namba 5.1, hii ikawa ni 5.1.1. Nitakuonyesha hapa mnyumbuliko sasa wa table of contents yako utakuwa vipi. Nikija hapa nika entire table nime update. Simuona hapo 5.1.1.1. Kwa hivyo ndio jinsi gani utakavyoweza kutengeneza table of contents yako. Muda wote unataka kuongeza kitu chochote tu, unatakiwa kujua tu kwamba hii kitu chako hii labda nimeongeza nini? Nimeongeza kipya. Hii sasa nataka iwe nini? Hii nataka iwe ni heading 1. Umeona? Heading 1 nimesema. Afu ni nini? Kipya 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 kinyemi, nataka hiyo iwe heading 2 na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Kwa hii kipya kinyemi hii inakuwa ni labda ni 7, hii hapa inakuwa ni 7.1. Kwa baada ya hapa nakuja tu hapa katika table of content yetu hapa, ninarudi katika table of content yangu hapa, nina update entire table na kitu kimekamilika. Kwa hivyo ndio jinsi gani utakavyoweza wewe kutengeneza table of content yako bila matatizo yoyote kabisa. Unapotaka kuweka kitu chochote kipya, hurudi huku, unatengeneza katika ile table of content yako humu ndani, unakuja tu huku katika nini, una update hapa the entire table na yao itabadilika moja kwa moja. Labda tuchukulie kwamba hii namba 10 nataka nibadilishe namba 10 nipeleke namba chini, afu uone namba itabadilika vipi. Sio unaweza kusema bwana Nyoni umetongopea ile namba 10 ile. Yeah, hii ambayo ilikuwa namba 10, umeona nina update hii entire table sasa hivi, umeona imeenda namba 12. Kwa wewe yani hutakiwi kuchanganyikiwa kuhusu ni nini hii mtiririko wa namba. Kwa hiyo hiyo ndo njia gani au ni jinsi utakavyoweza kutengeneza table of content ambayo tumeangalia kwamba ya kwanza inabidi kwamba uandae ile vichwa vya habari ambavyo unatakiwa vitokee katika yaliyomo. Ya pili, baada ya kuvichagua ambayo nimekuelezea kwamba yaliyomo inavyoenda kwamba inaenda katika utaratibu huu kwamba title na inaendelea na vitu kama hivyo, na hii heading 1 itakuwa juu, hizi zinafuatia chini yake. Baada ya hapo unatakiwa uchague wapi unataka kuweka table of contents yetu. Unaenda katika reference unachagua table of contents na utaweka table of contents yako bila ya matatizo yoyote. Na utaka kujua kwamba ile kitu kinatambuliwa na table of contents, kuna haka kaduara. Bwana Nyoni duara siku hizi, bwana siku hizi rectangle ina hiyo wanahitaji hii wanaita mraba huu. Mraba siku hizi unaitwa nini? Unaitwa duara. Kwa hiyo huu ukiona pana kamraba haka inamaanisha table of contents inaitambua hii hapa hiki kichwa cha habari. Baada ya hapo sasa labda nimemaliza hapo na nakuja hapa na update and tab and tab field, hapa nakuwa nimemaliza bila ya matatizo yoyote. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi utakavyoweza kuedit table of content. Naitwa Mkata Nyoni ndani ya Afro IT. Tunashukuru kwa kuchagua na kuangalia Afro IT. Elimu ni ushindi.